Naibu Katibu Mkuu mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, Amani Golugwa, amewataka wanachama wa chama hicho kukaa mkao wa kula, kwani wataendesha siasa za mikiki mikiki kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Akizungumza mara baada ya kutangazwa kukalia kiti hicho jijini Dar es Salaam mnamo Januari 21, 2025, Golugwa ambaye atamsaidia kazi katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesisitiza kuwa hakutakuwa na lelemama katika siasa wakati wa uongozi mpya uliohitimisha enzi ya Freeman Mbowe.
Rudie kusema maneno haya, nimepokea wajibu huu na nitautimiza kwa uaminifu mkubwa sana. Tutayapata mabadiliko na Chama cha Mapinduzi. Kuna usemi wa kizungu unasema hivi, "Show me the leader and I will tell you the follower." Ukiona leader amelegea legea, definitely utakuwa unaongoza watu waliolegea legea. Ukiwa na kiongozi ambaye sio mkorofi, haleti fujo, tunadanganywa danganywa kwamba acheni wanaharakati, wanaharakati. Harakati ndizo zitakazowafanya CCM watuheshimu na walete mabadiliko ya katiba. Kwa hivyo mwenyekiti wetu unasomeka kwamba huna masihara. Tutakuwa na viongozi wenye hasira, wanachama wenye hasira na Watanzania wenye hasira ambao hawatakubali tena kwenda kwenye chaguzi za kishenzi ambazo zinawapotezea Watanzania fursa ya kuwa na viongozi wanaowataka na waliowachagua. Sasa kwa sababu sura yako iko hivyo, basi let's play the tune. Mwenyekiti ni fire. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, jiandaeni kwa fire and movement.
Awali, kabla ya kutambulishwa kwa Baraza Kuu la Chadema, mwenyekiti mpya wa chama hicho Tundu Antipas Lissu alisema watapaswa kuanza kwa mikiki mikiki katika kukijenga chama hicho na maisha ya Watanzania kwa ujumla.
Chini yangu naomba mniruhusu nichukue muda wenu kidogo nieleze mambo ambayo nayafikiri kwenda mbele. Kwanza kabisa, ndugu zangu, kwa hali tu ilivyo ya kisiasa ya nchi yetu, itabidi tukimbie mchaka mchaka kweli. Itabidi tukimbie mchaka mchaka kweli. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu, kazi kubwa kuliko zote iliyoko mbele zetu, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, ni kupigania mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi.
Tundu Antipas Lissu aliyeshinda kwa kura 513 sawa na asilimia 51.5 dhidi ya Freeman Aikaeli Mbowe aliyepata kura 482 sawa na asilimia 48.3 imeweka rekodi ya kwanza baada ya takriban miaka 20 ya uongozi wa Mbowe aliyechukua hatamu za kuwa mwenyekiti wa chama hicho tangu mwaka 2003. Moja ya hoja ambayo Tundu Lissu ameitumia kumkosoa Mbowe wakati wa kampeni zake ni namna alivyokuwa akiendesha siasa zake na serikali. Kwa lugha nyingine, Lissu alimuona Mbowe amekuwa ni laini mbele ya chama tawala na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Chadema kama vilivyo vyama vingine vya upinzani inapigia upatu kuwepo kwa katiba mpya. Tume huru ya uchaguzi inataka uchaguzi huru na wa haki mwishoni mwa mwaka huu bila ya wagombea wao kuenguliwa bila sababu za maana. Pia inataka viongozi na wafuasi wake wasibughudhiwe na vyombo vya dola wanapokuwa kwenye shughuli zao za kisiasa.